Shalom, shalom mtazamaji wangu wa JEM Gospel Online TV na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ninatumaini wewe ni mzima wa afya na Mungu amekuwa pamoja na wewe akikulinda na kukutunza. Ni jambo zuri na la kumtukuza Mungu. Basi wakati huu tena nimekuja mbele zako mtumishi wa Mungu Joshua kukuletea maneno ya Mungu ambayo nina uhakika kwa sehemu moja au nyingine yataweza kukusaidia na kukutoa hatua moja kwenda ingine. Mungu atusaidie. Basi kabla ya kwenda kujifunza maneno ya Mungu tutaenda kumshukuru Mungu alafu baada ya hapo tutaendelea. Baba Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu katika jina la Yesu Kristo. Tunamwalika Roho wako Mtakatifu akawe mahali hapa akitusaidia kujifunza na kulielewa neno lako katika jina la Yesu Kristo, na fahamu zetu zikafunguliwe ili tuweze kujifunza na kuelewa sawasawa na mapenzi yako katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, amen. Basi kabla ya kuanza neno la Mungu, napenda kuwashukuru wote wale ambao wana share, wale ambao wana like, subscribe. Mungu awabariki na kuwaongeza, kwa sababu kwa kufanya hivyo tunakuwa tunafanya kwa pamoja injili ya Mungu, na nina uhakika Mungu atakubariki na kukuongeza. Basi leo tutaenda kujifunza maneno ya Mungu kuhusiana na kusamehe. Mungu atusaidie. Lakini kabla hatujaanza kujifunza, nitaenda kukupa ushuhuda mfupi sana wa mtu mmoja ambaye alikuwa na familia yake na watoto wawili, ili kwa mfano huu utusaidie kuona kusamehe ni jambo la msingi ambalo linaweza likakusaidia hatua moja kwenda ingine kwenye maisha yako ya kiroho. Sasa huyu bwana alikuwa na mke na watoto. Sasa siku moja huyu mama akaenda kwenye huduma ya mtumishi wa Mungu. In fact sijui kama alienda au alipewa yale maji ya kuspray, kwa sababu ni ushuhuda ambao niliusikia baada ya kuwa tunacheza filamu zinazohusiana na masuala ya ndoa. Kwa hiyo ule ushuhuda nikausikia baada ya yule mtu kuja anahitaji kupata ushauri kwamba mke alienda akapewa maji yale ya kuspray mdomoni. Baada ya kupewa yale maji yaliyoombewa akaspray mdomoni, akakosa amani zaidi ya siku 3 au 4, akawa hapati usingizi, kwa sababu kuna jambo ambalo alilitenda ambalo si sawa kwenye ndoa yao. Basi baada ya kukosa ule usingizi, ikabidi amfuate mume wake kwa ajili ya kwenda kumwambia kile alichokosea, ili mume aamue atamsamea au atafanyaje. Kwa hiyo akafika akamwambia, bwana, unaona hao watoto ambao nimezaa hao watoto sikuzaa na wewe, nilizaa na bwana mmoja ambaye alikuwa rafiki yangu. Baada ya mimi na wewe kutafuta watoto tukakosa, nikaenda kujaribu kule nikafanikiwa kupata hao watoto wawili. Kwa hiyo hao watoto sio wako, ni wa mtu fulani. Sasa alivyomaliza kumwambia vile, akapata usingizi akalala. Lakini yeye aliutua ule mzigo kwa sababu ulikuwa unamuumiza moyo. Akasema mimi nimeutua huu mzigo, huyu mwanaume aamue ataniua au ataniacha. Sasa yule bwana anasema kile kitu kikamuumiza, ilikuwa ni usiku, akatafuta nyundo nyumbani, akachukua na msumari wa nchi 6, akataka ampigilie yule mwanamke wake kichwani. Yule mama amelala ametulia kabisa, lakini roho ikamwambia usifanye hivyo, kwani huyu mtu amekuja akakubali kukiri kosa lake, akaomba, hebu nenda katafute ushauri kwa watumishi wa Mungu ili waone watakusaidiaje kwenye hili jambo ili uweze kupita vizuri bila kumkosea Mungu. Kwa hiyo akaenda kwa moja ya mtu ambaye tulikuwa tukicheza naye filamu, akaomba apewe ushauri kuhusiana na hilo jambo. Kwa hiyo sikujua mpaka mwisho alifikia wapi, lakini nafikiri yule bwana alimsamehe mke wake. Kwa hiyo ni jambo ambalo ninataka ujifunze hapa kwamba ni vizuri sisi kama Wakristo kusamehe, kwa sababu tunaposamehe inatusaidia maisha yetu kuwa na furaha. Soma kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari ule wa 27, Biblia inatuambia Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Bwana asifiwe. Sasa Mungu alituumba kwa mfano wake. Sasa Mungu kama alituumba kwa mfano wake, ina maana kuna tabia za kiungu ambazo zinakuwa ndani yetu, ambazo hizo tabia zinaweza zikatusaidia kuishi vizuri. Mungu atusaidie. Na tabia mojawapo ya Mungu ni kusamehe. Na Mungu kwa sababu ametuumba kwa mfano wake, ni lazima tukopi zile tabia za kimungu kwenye maisha yetu ili kutusaidia tuishi vizuri hapa duniani. Mungu atusaidie. Sasa ukisoma kile kitabu cha Isaya 43:25 anasema, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sintazikumbuka dhambi zako. Unaona, Mungu mwenyewe kwenye kitabu cha Isaya anasema yeye Mungu ni Mungu ambaye anayafuta makosa yako kwa ajili yake yeye mwenyewe. Alafu anasema hata zile dhambi ulizozitenda hata zikumbuka. Kwa hiyo unaona tabia mojawapo ya Mungu ni kusamehe. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Kwa hiyo sisi kama Wakristo ni vizuri tujifunze kusamehe, kwa sababu katika kusamehe hata miili yetu inakuwa na afya nzuri, kwa sababu kuna mambo yanaweza yakafanyika kwenye maisha yetu, na katika kufanyika kwenye maisha yetu kukasababisha hata afya yako ikawa mbaya. Mtu anaweza akakuhuzunisha kiasi kwamba hata afya yako ikaharibika. Kwa hiyo ni vizuri yale mambo yote yanayokuja kwenye maisha yetu tuhakikishe tunayasamehe hata kama yametuumiza sana, ili tuweze kuwa na afya njema, lakini tuweze kuwa na uwezo wa kutawala na kumiliki katika ulimwengu wa roho. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Sasa Mungu yeye mwenyewe anasamehe. Kwa hiyo na sisi kama ni mfano wake, ni vizuri tukajifunza kusamehe. Ukisoma kile kitabu cha Waefeso 4:32 anasema tena, iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameana kama Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Mungu atusaidie. Sasa unaona Mungu anatushauri na sisi tuwe wafadhili, wenye huruma na wenye kusameheana kama vile Mungu alivyotusamehe sisi. Mungu atusaidie. Kwa hiyo ni vizuri kama kuna mambo yoyote yamekuhuzunisha, kuna mtu alikutendea jambo ambalo limekuhuzunisha, saa ingine hata kama hakuja kukuomba msamaha, lakini kwa ajili yako wewe unaliachilia lile jambo ili uweze kuishi kwa furaha na uwe na afya njema kwenye maisha yako. Na kwa kufanya hivyo, na uhakika utauona utukufu wa Mungu kwa viwango visivyo vya kawaida. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Sasa maneno kwenye maisha yetu yanaweza yakamuumiza sana mtu, haswa kama amesemwa vibaya au ametenda wema lakini akajibiwa mabaya, amefanya kitu kizuri akajibiwa vibaya, amehuzunishwa. Sasa kwa kufanya vile, usitembee na ile huzuni, kwa sababu itakusumbua moyo wako. Iachilie ili uwe na furaha na utauona utukufu wa Mungu sana kwenye maisha yako. Mungu atusaidie. Sasa nataka nikupe mfano mfupi wa Yusufu. Unaona, Yusufu ndugu zake wanamchukua, wanamuuza, halafu huyu bwana anaenda gerezani. Halafu baada ya kutoka gerezani, kwa bahati na neema ya Mungu anakuwa waziri mkuu. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Anasingiziwa kesi ya kubaka, anakuwa kwenye magereza, anahuzunika akitafakari, hivi ni ndugu zangu ambao nilikuwa na waamini na kuwategemea ndo wamenitendea hivi. Mungu atusaidie. Lakini unaona bado Yusufu anawasamehe. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Bado anawasamehe ndugu zake. Unaona, usoma kile kitabu cha Zaburi 105 mstari ule wa 17 mpaka wa 21, anasema alimpeleka mtu mbele yao, Yusufu aliuzwa utumwani, walimuumiza miguu yake kwa pingu, akatiwa katika minyororo ya chuma. Hata wakati wa kuwadia neno lake, ahadi ya Bwana ilimjaribu. Mfalme alituma watu akamfungua, mkuu wa watu akamwachia, akamweka kuwa bwana wa nyumba yake na mwenye amri ya mali zake zote. Unaona bwana, Biblia inatuonyesha alifungwa minyororo. Mungu atusaidie. Alifungwa pingu.
Sasa unajiuliza, huyu bwana tafakari aliyotafakari, kama hao watu niliokuwa na waamini, niliokuwa na wategemea, ambao ndo watakuwa msaada, wameniuza, nimekuja kuwa jela. Unafikiri huzuni ya yule mtu ilikuwa ni kubwa sana, lakini bado alijifunza kuachilia na kusamehe. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Minyororo ya chuma, alafu unafikiri waliosababisha we kuwa kwenye tatizo ni ndugu, waliosababisha we kuwa kwenye tatizo ni marafiki, waliosababisha we kuwa kwenye matatizo ni jamaa. Mungu atusaidie. Kwa hiyo lakini kwa kufanya hivyo, ili we uwe na amani na furaha, ni vizuri uyaachilie hayo mambo, na nina uhakika maisha yako yatakuwa mazuri na Mungu atakulipa kile ambacho kimepotea. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Ukisoma Mithali 16:4 anasema Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, naam hata wabaya kwa siku ya ubaya. Saa ingine hata watu wanaokuhuzunisha saa ingine wanaweza wakawa walikuja kwenye maisha yako ili kukufanya imara. Mungu atusaidie, ili kujifunza jambo fulani. Kwa hiyo wewe waachilie waende, kwa sababu saa ingine hata wandugu wa Yusufu walitumika kumpeleka Yusufu kwa waziri mkuu. Mungu atusaidie. Kwa hiyo ni kujifunza kuachilia. Saa ingine hao watu wanaokuhuzunisha wanaweza wakawa wamekuja kwa ajili ya kusudi la Mungu. Mungu atusaidie. Ndio maana sehemu nyingine kwenye Biblia anasema na huzuni yenu itageuka kuwa furaha. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Kuna wakati mtu anaweza akakunyanyasa, lakini kupitia hilo eneo Mungu akafungua mlango wawe kuwa na mafanikio makubwa kwa viwango visivyokuwa vya kawaida, na utauona utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Lakini wewe ni kujifunza kuachilia mambo, kwa sababu unapojifunza kuachilia mambo, hii itakusaidia kuishi maisha mazuri ya Mkristo aliye bora. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Sasa lakini kwenye huu hapa hapa kwa Yusufu kuna mtu ambaye mara nyingi tunapohubiri tunamsahau sana, baba wa Yusufu. Unajua baba ambaye amezaa watoto wake 12, alafu katika wale watoto 12 ndugu zake wanakuja wanasema ndugu yao amepotea nyikani, labda ameliwa na mnyama mkali. Halafu yule baba anaugua, anahuzunika. Usoma kile kitabu cha Mwanzo 37 mstari ule wa 31 mpaka 35, anasema wakaitwaa kanzu ya Yusufu, wakachinja mwanambuzi na kuichovya kanzu katika damu, wakaenda nayo ile kanzu ndefu wakamletea baba yao, wakasema tumeona hii, basi utambue kama kanzu hii ni ya mwanao ama sio. Akaitambua akasema, ndiyo kanzu ya mwanangu, mnyama mkali amemla bila shaka. Yusufu ameraruliwa. Yakobo akararua mavazi yake, akajivika gunia viunoni na kumlilia mwanawe siku nyingi. Wanawe wote na binti zake wote wakaondoka wamtulize, lakini akakataa kutulizwa, akasema, la, nitamshukia mwanangu nikisikitika hata kuzimu. Baba yake akamlilia. Sasa unaona watoto wako 12 wamemuuza ndugu yao. Mungu atusaidie. Alafu hao hao wanakuja kukubembeleza utulie. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Biblia inatuambia Yusufu alikuwa anapendwa sana na Yakobo. Biblia inatuambia katika watoto ambao Yusufu aliwapata Benjamini, Yakobo aliwapata Benjamini na Yusufu walikuwa ni watoto wa Raheli. Na wakati huo Raheli alikuwa ni mwanamke anayependwa na Yakobo sana. Na baada ya wakati Yusufu anazaliwa, unaona mama yule ndo alikufa Raheli. Mungu atusaidie. Kwa hiyo Yakobo akawa na huzuni kwa sababu ni mwanamke ambaye alikuwa akimpenda sana. Mungu atusaidie. Na mtoto yule akawa tena amechukuliwa, ameenda kuuawa, ameenda kuuzwa na ndugu, na wamesingizia ameuawa. Sasa hebu tafakari, we kama ni mzazi alafu ni watoto wako ambao unawaamini wangekuwa tegemeo kwa ndugu yao mdogo, kwa sababu Yusufu alikuwa ni mdogo kuliko wote, kwamba hawa ndo wangekuwa msaada wa kumsaidia Yusufu kwenye hatari, lakini wao ndo wameenda kumuuza Yusufu. Sasa hebu tafakari, Wakati Yusufu anatuma ndugu zake, baba yake akaambiwa kwamba yuko hai, unafikiri ule mzee wakati kwanza anatembea kwenye ile safari ya kumfikia Yusufu Misri, ni nini alikuwa anatafakari? Je, hebu tafakari alipofika kule Misri, anamuuliza Yusufu, ilikuwaje ukafika hapa? Yusufu anamwambia ni ndugu zangu waliniuza. Mungu atusaidie. Halafu unawaangalia wale ndugu zake Yusufu, unawauliza, hivi mlinidanganya? Hivi mimi baba yenu mpaka anahuzunika na rarua mavazi na kama msiba ambao haupo. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Kwa hiyo lilikuwa ni jambo gumu kwa Yakobo sana. Lakini unashangaa Yakobo bado aliwasamehe. Ingekuwa ni mzazi mwingine angemwaga laana, angesema maneno magumu, lakini bado huyu Bwana aliachilia. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Sisi kama Wakristo ni vizuri kujifunza kuachilia mambo, kwa sababu katika kuachilia mambo ndio na nguvu ya Mungu inatoka ndani yetu, kwa sababu Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, kwa sababu huko ndipo zinatoka chemichemi za uzima. Mungu atusaidie. Kwa hiyo ukiulinda moyo wako usikae na uchungu, ukiulinda moyo wako ukaufundisha kusamehe hata kwenye yale mambo magumu ambayo unapitia, basi utakuwa mtu mwenye furaha na amani na utulivu sana, na nguvu ya Mungu itakuwa inatiririka ndani yako kama chemichemi za uzima zikiwa zinatoka ndani yako kama neno la Mungu linavyosema. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Kwa hiyo mzee unafikiria alitafakari nini? Hao watoto wangu wametenda hili jambo. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Alihuzunika, alihuzunika sana. Lakini ukisoma Biblia kwenye kile kitabu cha Luka 17:10, Luka 17:1-4 anasema akawaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu ambaye yaja kwa sababu yake. Ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake akatupwe baharini kuliko kumkosesha mmoja wa wadogo hawa. Jilindeni kama ndugu yako akikukosa muonye, akitubu msamehe. Na kama akikukosa mara saba 71 na kurudi kwako mara saba akisema nisamehe, msamehe. Mstari wa 4, hebu nirudie. Anasema na kama akikukosa mara saba katika siku moja na kurudi kwako mara saba akisema nisamehe, msamehe. Mungu atusaidie. Lakini anasema jilinde, kama ndugu yako akikukosa muonye, akitubu msamehe. Mungu. Sasa unaona, jilinde kama ndugu. Mungu atusaidie. Kwa hiyo wanaoweza kutukosea sana ni watu wa karibu, wanaoweza kutuhuzunisha sana ni watu wa karibu, kama Biblia inavyosema, na adui wa mtu ni watu wa nyumbani mwake. Kwa hiyo hakikisha wale watu wa nyumbani mwako wanapokosea jambo, wasamehe, waachilie. Mungu atusaidie, na hii itakufanya kuwa Mkristo bora. Ukiona neno kwenye Biblia linazungumza ndugu, inaweza ikawa ni ndugu wa kiroho au inaweza ikawa ni ndugu wa imani akakukosea. Mungu atusaidie, anasema jilinde, ndugu yako akikukosa msamehe. Mungu atusaidie tena, akitubu msamehe. Na sehemu nyingine kwenye Biblia anasema ndugu yako akikukosea, nenda kajaribu kutafuta mapatano naye. Akikataa tafuta mtu wa pili, akikataa tafuta watatu, akikataa tafuta kanisa. Halafu yule mtu akikubali, umempata ndugu yako. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Kwa hiyo msamaha ni vizuri. Itafuteni kwa bidii, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao tusipokuwa nao hatuwezi kumuona Mungu. Kwa hiyo hakikisha unatafuta kuwa na amani. Mungu atusaidie. Hakikisha unasamehe, hakikisha unaachilia mambo. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Na hii itakusaidia sana uwe Mkristo mzuri ambaye ana viwango bora. Kusoma kile kitabu cha Mathayo 18:21 mpaka 22 anasema, kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara saba? Yesu akamwambia, sikuambia hata mara saba, bali hata 70 mara 77. Sasa ukipiga mahesabu 70 mara 77, 70 mara 77. Hayo makosa mtu hawezi kukosea kwa siku.
Lakini anasema hata akikukosea hayo, akirudi msamehe, achilia, mwambie nimekusamehe, na wewe utakuwa ni Mkristo bora sana ambaye amekizi viwango. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie, Mungu atusaidie, Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Anasema kwenye neno lake la kwenye kile kitabu cha Marko 11:25 anasema, nanyi kila msimamapo na kusali sameheni, mkiwa na neno juu ya mtu, ili Baba yenu aliye mbinguni awasamehe ninyi makosa yenu. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Tunapokuwa katika kusali tusamehe. Anasema lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hatawasamehe ninyi makosa yenu. Kwa hiyo hakikisha kama Mkristo ujue kusamehe ni jukumu lako. Mungu atusaidie. Hata kama kuna watu wataleta makwazo kwenye maisha yako, kwa sababu na hawa Biblia inasema inawafaa wafungiwe jiwe alafu wakatupwe baharini. Mungu atusaidie. Lakini wewe kaa kwenye nafasi yako, samehe, achilia, mwambie Mungu, tembea na mimi, nitetee kwenye kila hili jambo ambalo limenihuzunisha moyo wangu. Na kwa kufanya hivyo, nina uhakika utauona utukufu wa Mungu kwenye maisha yako kusivyo kawaida. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo 50:15 mpaka 21, anasema ndugu zake Yusufu walipoona ya kuwa baba yao amekufa, walisema labda Yusufu atatuchukia naye atatulipa maovu yetu tuliyomtenda. Wakapeleka watu kwa Yusufu kunena, baba yako alitoa amri kabla ya kufa kwake, akasema, mwambieni Yusufu hivi, naomba uwaachilie ndugu zako kosa lao na dhambi yao, maana walikutenda mabaya. Sasa twakuomba utuachilie kosa la watumwa wa baba yako. Yusufu akalia waliposema naye. Nduguze wakaenda tena wakamwangukia miguuni, wakasema, tazama sisi tu watumwa wako. Yusufu akamwambia, msiogope. Je, mimi ni badala ya Mungu? Nanyi kweli mlikusudia mabaya, bali Mungu alikusudia kuwa mema, ili litokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Basi msiogope, mimi nitawalisha na watoto wenu. Akawafariji na kusema nao. Kwa hiyo Yusufu ingawa alilia kwamba hawa ndugu zangu kwa nini walifanya hivi, lakini aligundua katika hili kulikuwa na mpango wa Mungu. Mungu atusaidie wa kunifikisha kwa waziri mkuu na kuliokoa taifa kubwa la kwao, ili watu wasife na njaa. Mungu atusaidie. Kwa hiyo saa nyingine wabaya wanaweza wakawa kwa ajili ya wakati wa ubaya wa kukufanya uwe imara. Kuna mambo labda ulikuwa unahitajika kurekebisha, labda ni mzembe kwenye kuomba, watu wanakuja wanakushambulia, wanakushambulia kwenye kila eneo, labda kwenye uchawi, kwenye kulogwa, kwenye ushirikina, kwenye mambo kadha wa kadha, ili na Mungu anaachilia ili uwe imara. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Kwa sababu Yusufu asingeuzwa, nafikiri asingekuwa waziri mkuu. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie, Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Lakini alivyouzwa alienda kule, na maana hata maombi yake yalikuwa ni ya tofauti, mpaka kusudi la Mungu likatokea kwenye maisha yake, akawa waziri mkuu. Lakini bado akasamea, akaachilia. Alikuwa na mamlaka ya kufanya chochote, alikuwa na mamlaka ya kufanya chochote. Ndio maana ndugu alienda kuomba msamaha, wakajua sasa mzee hayupo ambaye alisamea na kusema ili jambo liacheni hivi hivi, Mungu atusaidie. Lakini wakaenda wakaomba msamaha, Yusufu akamwambia msiogope, nimewasamehe. Na ukisamehe ni mtu imara na jasiri. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Watu ambao hawawezi kusamehe ni watu ambao sio imara. Mungu atusaidie. Lakini ukisamehe ni ushindi kwako rohoni na mwilini, kwa sababu kuna kusaidia we kusonga mbele na kuwa na hatua moja ya kiroho kwenye maisha yako, na unakuwa huru. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Unakuwa hauna mizigo, unaupeleka ule mzigo msalabani kama anavyosema katika neno lake, njooni kwangu ninyi nyote mnaolemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha, alafu nitawapa raha ndani ya nafsi. Kwa hiyo ili ukiwa na mzigo wote upeleke msalabani, usiubebe, ili nafsi yako iwe na furaha. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie, Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Lakini angalizo kubwa na la msingi sana, kuna watu wanakosea wengine, halafu wengine wakiwahuzunisha Wao wanaona kwamba wanaonewa. Hilo pia ni hiyo pia ni tatizo kubwa pia watu wengi wanalo. Unawahuzunisha wengine, unawafanyia mabaya wengine, halafu wewe wanapokujibu mabaya unatangaza kwamba wewe unaonewa. Mungu atusaidie. Kwa hiyo ni vizuri na wewe ukawa Mkristo mwenye kutenda mema, ili jaribu linapokuja basi kiuhalali linaonekana ni jaribu. Mungu atusaidie kwamba kweli huyu mtu alionewa. Sasa watu wengi unakuta anasema huyu mtu alinihuzunisha, lakini pia ukifuatilia yeye ana makosa lukuki. Mungu atusaidie. Kwa hiyo ni vizuri kuwa Wakristo wazuri, na hii itatusaidia sisi kusonga mbele na kuwa bora kwenye maisha yetu. Kwa hiyo napenda kukushauri, achilia. Kama kuna mtu amekukosea, msamehe. Mungu atusaidie, mhurumie. Mungu atusaidie, na hii itakusaidia wewe kama Mkristo kusonga mbele na kuwa Mkristo mzuri. Basi mimi sina mengi siku ya leo. Mungu akubariki na kukuongeza. Basi nitaenda kumshukuru Mungu alafu nitaenda kumaliza. Baba Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu ambapo nimesema na watu wako maneno yako. Ninaomba ukamsaidie kila mmoja ambaye anahitaji nguvu ya kusamehe, akaweze kusamehe katika jina la Yesu Kristo. Ule mzigo aliokuwa nao akautue katika jina la Yesu Kristo, ili awe na maisha huru yenye furaha, katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Basi na kutakia wakati mzuri, Mungu akubariki sana na kukuongeza katika jina la Yesu Kristo. Kama umependa mahubiri hayo, unaweza ukalike, ukacomment, ukashare, lakini ukasubscribe, na kwa kufanya hivi utakuwa kwa pamoja tumepeleka injili ya Mungu mbele, na wewe Mungu atakubariki. Basi nikutakie wakati mzuri, asante kwa hili.